Wengineko, viongozi wa makundi ya vijana kutoka sehemu mbalimbali sasa wanasema wakati umefika kwa vijana kujitafutia mustakabali wa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vijana hao wakisema wameanzisha mikakati ya kubuni siasa mbadala huku wakitoa matakwa yao na namna vijana wanavyoweza kujumuishwa kwenye uongozi.
Wakiwa wamejihami na bendera na nyimbo za mapambano, walikongamana katika ukumbi wa ufungamano hapa Nairobi. Lengo lao likiwa moja tu.
We will not take anything less, number one, other than your running mate, kama sio Gen Z. Hatukupei namba zetu. Number two, kama ma CS si ma Gen Z, hatukupei namba zetu. Kama watu kwa ground sio ma Gen Z, hatukupei namba zetu.
Swali linalowakeketa maini kwa sasa ni iwapo watafaulu kusajili chama cha vijana kitakachowapa nguvu ya vijana.
We have political parties that we can work with and occupy.
Licha ya msukosuko wa kisiasa unaoshuhudiwa, vijana waliokongamana wanadai kuwa wako tayari kwa safari ya siasa mbadala mpaka kwenye debe.
Huu msimu wa hasira, msimu wa vita, msimu wa mapinduzi, msimu wa kubuni uongozi mbadala. Na katika zamu hii, katika shughuli hii, vijana wa Kenya ni wakunga. They are here to midwife the birth of a new political reality.
Yes.
And as expected, it's a bloody process. But you cannot run away from the maternity room as bloody as it is.
We stand for a Kenya where leadership is based on accountability, integrity and service, not corruption, violence or betrayal.
Tunataka kufanya siasa za issue zetu kama Wakenya. So we no longer want to hear leaders going to say, mukinichagua, serikali ya mama mboga, serikali ya boda boda. No, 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 no.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.